Uchungu pingamizi kwa mama mjamzito, madhara yake ni yapi? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Madhara ambayo mama anaweza kuyapata au mtoto aliyoko tumboni anaweza kuyapata kutokana na uchungu pingamizi. Tukianza na mama mwenyewe, mama anaweza kawa anachoka sana. Kwa nini? Kwa sababu uchungu utakuwa unaendelea, atakuwa anatumia nguvu nyingi, anakuwa na uoga na mwisho wa siku anaishia kuweza kuchoka sana. Lakini vile vile mama anaweza kupata madhara mengine, kwa mfano kuishiwa maji mwilini, kwa sababu atakuwa anatumia misuli yake kwa wingi, anatumia nguvu nyingi na mwisho wa siku maji yake yanapungua endapo kama hakuwekewa drip au alikuwa hanywi maji. Kwa mwisho wa siku mama atakuwa na ukavu wa maji. Lakini vile mama anakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupata maambukizi ya bakteria ukeni. Kwa nini? Kwa sababu uchungu pingamizi una tabia ya kuchukua muda mrefu na mama atakuwa anapimwa njia mara kwa mara, kitu ambacho inaweza kapelekea kuongeza maambukizi ya bakteria ukeni ambayo inaweza kaleta shida kwake yeye, haswa kama amepimwa mara nyingi sana. Lakini vile wakati mwingine inaweza kapelekea maambukizi kwa mtoto aliyeko tumboni endapo kama chupa ilipasuka na wamekuwa wakipima njia mara kwa mara kwa muda mrefu na uchungu umekaa muda mrefu zaidi. Kwa mtoto na kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi. Kwa nini? Kwa sababu chupa zimepasuka na maambukizi ya bakteria yanaweza kutoka ukeni yakapandisha kwenye mji wa uzazi na kumwathiri mtoto ambaye yuko tumboni, haswa kama chupa imeweza kupasuka. Mama anaweza akapata madhara mengine, kwa mfano kuweza kuumia endapo kama atajifungua kawaida hali ya kuwa akiwa na uchungu pingamizi. Kwa hiyo inaweza kapelekea mlango wa uzazi au mlango wa mji wa uzazi kuweza kuchanika sana kama atajifungua kwa njia ya usaidizi, au kama ataendelea kuweza kujifungua kawaida kama amepata hii hali ya kuwa na uchungu pingamizi. Lakini vile wakati mwingine kwa baadhi ya kina mama ambao wamejifungua mara nyingi, labda mimba ya 7 ya 8 amepata hali hii, wakati mwingine inaweza kapelekea mji wa uzazi kuweza kupasuka na mwisho wa siku mama akaishia kuweza kupoteza damu nyingi sana wakati wa uchungu. Lakini wakati mwingine inaweza katokea mara baada ya kuweza kujifungua, na wakati mwingine inaweza kapelekea mama akaishia kwenye madhara ya kwamba akatolewa ule mji wa uzazi, na ukitolewa maana kuna kuwa na uwezekano kwamba hautoweza kupata mimba tena kwenye maisha yako, hata kama wewe alikuwa ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo unakuwa kwenye hatari ya kutolewa mji wa uzazi na kukosa watoto katika maisha yako. Lakini vile vile mama endapo kama imepasuka mji wa uzazi na imetokea changamoto, unaweza ukapoteza maisha yako kwa sababu utapoteza damu nyingi na utaishia kuweza kuwa na madhara makubwa ya. Tukija kwenye madhara ambayo yanaweza kutokea kwa mtoto, dhara ya kwanza kabisa, mtoto huwa anakosa hewa ambayo tunaita asphyxia, kwa maana kwamba mji wa uzazi unapozidi kujikamua, hewa haipiti vizuri kwenye kondo la nyuma, na kama umekaa muda mrefu mtoto anachoka, na mwisho wa siku utajifungua mtoto ambaye amechoka zaidi. Na wakati mwingine inaweza ikawa na ikapelekea kwamba mtoto wako wakati anazaliwa akakosa hewa kwenda kwenye ubongo, na mwisho wa siku mtoto akazaliwa akiwa na shida mbalimbali zinatokana na kukosa hewa wakati wa kujifungua. Lakini vile vile mtoto anakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupata maambukizi ya bakteria kama nilivyosema mara kwanza, endapo kama chupa zimeweza kupasuka. Vile vile mtoto anaweza kapata changamoto ya damu kuvilia kwenye ubongo, kwa sababu anaweza kabanwa muda mrefu katika ile njia ambayo ni nyembamba, na mwisho wa siku wakati mwingine anaongeza uwezekano wa mtoto wako kuweza kufariki mara baada ya kuweza kuzaliwa. Kwa hiyo anafariki kwa sababu damu imevilia au mishipa ambayo ilikuwa kwenye ubongo imepasuka na damu imeanza kujaa kwenye ubongo, kitu ambacho ni hatari kwa afya yake, na unaweza kujifungua mtoto ambaye ni mfu au akakaa masaa machache au siku chache akafariki. Au kama utajifungua mtoto ambaye ni hai, anaweza kuja kuwa na shida za akili kwa sababu ya kwamba ubongo wake ulikosa hewa au kwa sababu ya changamoto ambazo zilitokea wakati wa kujifungua, haswa kama umekuwa na uchungu ambao ni pingamizi. Kwa kusema hivyo, siku hizi uchungu pingamizi tunasema kwamba huwa unaweza kutokea japokuwa ni mara chache sana, na madaktari wakishaanza kuona zile ishara za kuwa kwamba wewe utaweza kupata uchungu ambao ni pingamizi, basi wanahakikisha kwamba wanakuandaa kuweza kufanyiwa upasuaji wa dharura. Kwa hiyo utajifungua mtoto ambaye yuko vizuri na wewe mwenyewe utakuwa vizuri. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba madaktari walio wengi wanashauri wakina mama ambao kama wameanza kuona kwamba una dalili za kuelekea kuwa na uchungu ambao ni pingamizi, wanakushauri uweze kwenda kufanyiwa upasuaji wa dharura ili ujifungue mtoto wako ambaye ana afya njema na wewe mwenyewe ubaki kuwa na afya njema. Kwa hiyo usikatae unaposhauriwa kwenda kufanyiwa upasuaji wa dharura endapo kama umekuwa na ishara hizi za kuwa na uchungu ambao ni pingamizi. Kwenye swala la Pendo hili anasema kwamba je, unaweza kuja kujifungua salama tena? Ndio, unaweza kujifungua salama, lakini nategemeana na sababu ambayo imepelekea wewe kuweza kujifungua kwa upasuaji endapo kama ulikuwa na uchungu pingamizi. Kwa hiyo kama sababu ni kwa mfano nyonga labda ni ndogo, utaendelea kujifungua kwa njia ya upasuaji mimba zako zote. Lakini kama ulikuwa na sababu nyingine ambayo sio ya kujirudia rudia, basi unaweza ukajifungua kawaida hata kama mimba ya kwanza ulijifungua Kwa upasuaji. Kwa hiyo usio na wasiwasi, ni vyema kuhakikisha kwamba ukipata mimba nyingine, hata kama ulikuwa na uchungu pingamizi uliopita, labda ukampoteza mtoto au kuna shida zilitokea, ni vyema kuweza kuanza kliniki ili mwisho wa siku madaktari watakushauri namna ya kwenda na kliniki yako kuhakikisha kwamba ujauzito huu unajifungua salama, iwe kwa njia ya kawaida au iwe kwa njia ya upasuaji. Bila shaka unaweza kuwa unajiuliza maswali kwamba ni dalili zipi ambazo zitaonesha kwamba wewe una uchungu ambao ni halisia na unatakiwa kuweza kwenda hospitali. Unaweza ku click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na uchungu halisia, dalili zake zikoje, na hizi zitakupa sababu ya wewe kuhakikisha kwamba unawahi hospitali kwa ajili ya kuweza kujifungua. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote.